Wikendi hii pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa series za Stamina, si mastaa walikuwepo kibao pale huku watu wanatandika chipsi zege na masamaki, wengine mara chipsi zege na marojorojo. Modo mmoja wa kiume mwenye misuli ya kutosha, ghafla watu wanamuona yuko chini. Puu. Mbilinga mbilinga pale purukushani. Wamemwaga zege langu jamani. Ni mtiti uliokuwa ukihusisha watu wazito wenye majina yao hapa tauni, Nay wa Mitego na Calisah. Otea nani aliyeangushwa chini?
Oh, oh, inakuwaje?
Halo Calisah. Ase poa poa bwana, ndugu yako hapa damu naitwa Soudy Brown.
Ah, inakuwaje sio niambie mwanangu.
Ase poa bwana, nasikia umefungua kesi nani Mabatini?
Fungua kesi Mabatini juu ya nini tena?
Sinasikia umemfungulia kesi Nay wa Mitego.
Mabatini? Nani kakwambia hizo habari?
Ah, nimezipata mbali hizo.
Hapana, mimi sijafungua kesi yote Mabatini. Mabatini pale ukienda huwezi kukuta hiyo kesi.
Kwa hiyo umesamehe?
Ah, sasa unajua yani najua unakuelekea. Alafu sasa mimi sikutaka kuongea chochote, lakini ambacho wewe unataka kukijua, ngoja niongee tu kwa kifupi, au sio? Huyu bwana mdogo amechezea, yani kuna sehemu kaingia sasa ni sehemu mbaya sana. Yani sasa sijui sasa
Nay wa Mitego huyo.
nashindwa kuelewa yani. Unajua huyo mshikaji mara nyingi anakuwa anataka sana kiki na wasanii, Shamsia anamchokonoa Diamond, mara kamchokonoa Harmonize, mara anamchokonoa nani. Unajua ni mtu fulani ambaye ni ana upeo mdogo wa akili. Mimi sijawahi kuwa na ushikaji naye wala sijawahi kuwa na ushikaji naye wala sijawahi kuwa na chochote yani kimetokea. Hatujawahi hata kuwa na ushikaji wowote wala tuna matatizo yoyote. Unaelewa nikwambia sana naye matatizo yoyote.
Na wewe unaga baya.
Yaani ina maana kwamba sijawahi kumtukana, sijawahi kupishana naye kauli au sijawahi fanya jambo lolote la kuhusiana na yeye kwa Instagram, kwa kawaida, kwa chochote.
Una adui baba.
He's just another stupid guy yani ambaye anaimba mtaani, ni mtu tu ambaye unamwona mpumbavu mpumbavu yupo tu mtaani. Sasa mimi mara nyingi sisi na watu kama hao. Alichofanya jana ni ameingia moto ambao yani sasa huu moto ndo utaenda kumuonesha vizuri kwamba ameingia moto gani, kwa sababu kwanza nakwambia kabisa, ukiona swali nimelichukulia poa, basi mama yangu amefariki duniani ni mfufue. Unaweza kuelewa hicho kiapo ni kiapo cha aina gani eh? Siwezi kumwacha kwa maana kwamba yani sio labda kwa sababu labda nimeumia kwa alipozingua au nini. Siwezi kumwacha kwa heshima yangu, yani kwa heshima yangu. Yani unajua mimi sina sifa za unyonge. Alafu kuna wasanii ambao ni wanyonge wanyonge sana, kwa mfano wazingua atataka suluhu nini malizane, kitu ambacho mimi siwezi kukubali. Kwa hiyo mimi namuonesha.
Unamuonyeshaje sasa?
Sitaki kusema nafanya nini, lakini namuonesha. Sitaki kusema nafanya nini na siogopi kwamba interview kama itaruka kwamba labda nitakuwa nimemfungua akili au nini au nini. Lakini Mabatini Polisi hamna kesi yake.
Aha, kumbe.
Lakini asipoomba msamaha ndani ya masaa 24 kuanzia hii simu tunapoongea sasa hivi, basi atakutana na kitu ambacho atakutana nacho.
Embu rudia tena.
Yaani ndani ya masaa 24 asipoomba msamaha, nipigie simu baada ya siku 3 mbele niulize, bana mbona ulisema kitu hapo hamna kichotokea.
Utamteka
Yaani hivi, yes, yani wewe unajua mimi naye haniwezi kwa chochote. Yaani sio kwa sio nisemeje, haniwezi kwa chochote.
au unamroga?
Kuruga vipi babu, mimi na Wanyamwezi wanafanya vipi mambo hayo? Yule mpumbavu mimi haniwezi kwa chochote, kwa chochote.
Una adui Calisah, unamzidi hadi dhambi.
Yaani hivi, haniwezi kwa chochote. Tukienda kihela haniwezi, tukienda kimwili, kinguvu, chochote haniwezi. Kwa connection ambayo mimi nayo, yaani chochote hawezi.
Pale Mlimani City mbona ukumrudishia? Maana amekupiga makofi mawili ukaanguka chini.
Sudi, ngoja nikwambie chanzo cha ugomvi, au sio? Kwa sababu labda wewe story umesikia au hujasikia vizuri. Jana mimi nilikuwa nimetoka movie na girlfriend wangu, au sio? Mlimani City. Sasa natoka naenda kwenye parking, gari yangu ilikuwa nimepaki karibu kabisa na samaki samaki pale.
Una adui.
Nikawa nimekaa na washikaji wengine. Yeye alikuwa amekaa meza ya pembeni yake. Mimi sikumsalimia wala sikuwa hata na muda naye wala sijafanya chochote. Yaani nilikuwa niko busy na mambo yangu.
Ndio.
Sasa kuna mshikaji alikuwa amelewa, yule mshikaji akawa anamsumbua sumbua girlfriend wangu, mara anamwegemea, mara sijui anafanyeje. Baadaye akaniambia bwana huyu jamaa ananisumbua hapa na nishamuonya kama mara tatu. Nikamwambia bro, huyu ameshakuonya. Nikawa sasa nimemshika, nimemvuta shati na namvuta pembeni kwamba naongea naye. Wakati naongea naye sijui hiyo la lile ndo katokea naye sasa, yani akamsukuma yule mshikaji akanisukuma mimi chini. Akanipiga sio na kofi si nini. Sasa mimi kwenye namna ambayo sielewi. Sasa naye mbona amuhusiana nini na huyu mshikaji? Sasa naye baadaye tukio akawa amekimbia, ameondoka, anaondoka na kundi lake kwa watu kama sita hivi.
Ukutoa bastola?
Swala nini mzee, mimi bastola nini? Sasa mimi nafanya mazoezi ili niwe nikatumia bastola.
Ah, okay.
Nikawa namfuata Nay kwenda kumuuliza mzee umnisukumia nini? Mimi sikumfuata kwa ajili ya kumpiga kwa sababu Nay hata kupigana naye mimi siwezi hata kupigana na mimi. Sijamkaribia Nay, kuna washikaji nyuma kama watatu wakanisukumiza.
He.
Walikuwa washaona kama namfuata Nay yani, wakanisukumiza ndo kaanguka chini, ndo Nay akanishambulia kwa haraka haraka akakimbia tena. Sasa Hivi kwa haraka usisimama sasa.
Watu wake.
Unaelewa kabisa kama labda kaona kwamba kuna kiki hapa kwa mshikaji nikifuata. Kuna kitu kitaendelea hapo kwa sababu kama vile alikuwa kama anataka attention, kwa sio wanawake wote wanaangalia mimi sio nini, kwa kaona kama huyo mshikaji brother man huyu ngoja nimuoneshe.
Au chanzo ni wivu kwamba wewe ulikuja na piskari kuliko pisa aliyokuja nao yeye Nay wa Mitego.
Mimi mzee kila siku nakuwa na mademu wakali yani. Sijui sasa hicho. Asipoomba msamaha mimi namuonesha.
Sasa mbona beep beep wewe Soudy wewe?
The true boy.
Una salio umebip kama mara 7 hivi.
Nilikuwa sijajiunga mzee baba.
Niambie mwanangu.
Bana, nina taarifa hizo, sijui una kifua.
Aha.
Una kifua unacho?
Nacho baba, nacho.
Calisah ametoa masaa 24. Usipomuomba radhi anamalizana na wewe.
Sijakusikia, unasema?
Calisah ametoa masaa 24. Usipomuomba radhi anamalizana na wewe.
Ndo nani?
Calisah si ni modo.
Afanya nini sasa? Kama ni modo, mimi na modo na uhusiano na nini labda? Kuna nini kimetokea?
Okay, mtu ambaye ulimchapa makofi mawili akaanguka pale Mlimani City.
Bwana, lini hiyo?
Siku ya nani, uzinduzi wa series za Stamina.
Bwana, basi napoteza kumbukumbu haraka sana. Mimi nimpiga makofi kweli kabisa.
Kilinuka. Sema wanao kina Frenki kina nani wale? Wale kiboko.
Bwana, mimi sielewi kinachoendelea. Kwa hiyo amezungumza wapi au maneno kwamba toa masaa 24?
Nimetoka kuzungumza naye sasa hivi hapa.
Masaa 24 ya nini sasa?
Umuombe radhi, usipomuomba radhi, yani atafanya kitu kibaya sana.
Ewa, sasa unajua hataki kuzungumza. Hivyo vitu huwa vinafanywa tu. Unaona? Mtu ambaye anataka kufanya kitu haongei sana, huwa anafanya tu. Watu wengine sisi hatupendagi maugomvi, sio watu wa maugomvi. Ilipokuwa hivyo vitu sisi tumezaliwa navyo, lakini this time tumestaarabika, tumekuwa wafanya biashara, tunadili na biashara zetu. Ila ukitulazimisha kwenda huko hauwezi kushinda. Na ukisikia naye amegombana na mtu, basi amini kabisa huyo mtu ni mkorofi 100%. Tangu nimeanza muziki sijawahi kugombana na mtu, sijawahi. Kama ana maamuzi yoyote na ayafanye, tuone. Mimi as a president huwa nazungumza mara moja tu, sipendi kubishana na watu.
Aya, tawanyika!